Leo hii mbele yako ni Mwalimu Mwangangi Philip kutoka Hospital Hill, nikiwa na hadithi moja moto sana, hususani kwa wale wanafunzi wamekuwa wakinililia sana hapa Kenya, wanafunzi wa chekechea, gredi ya kwanza, gredi ya pili, gredi ya tatu, ambao wamekuwa wakiniomba, ewe mwalimu, tunataka ututambie hadithi ili tupate yale mafunzo. Kumbuka kwamba hadithi huwa na funzo nzito sana, na mara nyingi tukifuata mafunzo haya hadithi, bila shaka tutaishi na tutakuwa tukiwa wanafunzi wenye maadili mema. Kwa hivyo leo hadithi yangu, hadithi ya wanafunzi, najua mmesema hadithi njoo. Leo hii hadithi yangu inahusu ama ni juu ya urafiki wa paka na mwanamke, ama ukipenda ni nini ambacho kilisababisha paka akaanza kuishi zamani. Sasa kaa kitako na usiguse chochote. Kama kuna redio inaongea karibu na wewe, izime ili uweze kunisikiza kabisa. Hapo zamani za mababu zetu, hapo zamani za kale, kulikuwa na wanyama wawili waliokuwa marafiki. Wanyama hawa walikuwa ni paka na nyati. Basi siku moja nyati na paka walikuwa wanaishi kule msituni, na katika kutembea tembea kwao wakakutana na simba, mnyama mwingine mkubwa sana wa pale porini. Kumbuka hewe mwanafunzi wangu ambao unatazama, simba hujulikana kuwa ndiye mfalme wa porini. Sasa walipokutana nyati na simba, vita vya kukata na shoka vikaanza, na katika vile vita, kwa bahati mbaya au nzuri, yule nyati akauliwa na simba. Paka akaangalia akasema, jamani, nilikuwa nafikiria ati nyati ndio mnyama mkubwa na hawezi kuuawa na wanyama wengine. Jamani, leo akauawa. Basi kutoka hapo paka akaamua kufuatana na nani? Na simba, kwa sababu anaona simba ni mnyama mwenye nguvu sana. Basi wakiwa katika, baada ya kukaa siku kadhaa, wakiwa katika tembea tembea zao, siku moja wakiwa kule porini wakakutana na twiga ambaye anajulikana kuwa na shingo refu hivi kama mlingoti. Basi walipokutana pale, vita vikaanza. Kumbuka wakati wa zamani wanyama walikuwa na uadui mwingi sana. Vita vikaanza, vita vikaanza, makonde yakarushwa, magumi yakarushwa na meno yakaumana. Na katika kile kizaazaa, amini usiamini, simba alijipata amepigwa mashushi, akaangushwa kule na akaishia kufa. Fo! Paka akaangalia akasema, jameni, simba nilikuwa nafikiria ndio mkali zaidi, hivi leo ndio huyu amelala hapa kauliwa. Akasema kutoka leo nitamfuata simba, na ikawa hivyo. Akaendelea akasema atamfuata twiga ambaye amemuua simba. Wakafuatana na twiga, wakafuatana. Lakini siku moja walipokuwa wanatembea pale mtuni, wakakutana na mwindaji haramu ambaye huitwa jasusi. Yule mwindaji alikuwa amekubebea huta na mishale. Twiga kumuona hivi akajaribu kumwendea yule mwindaji haramu, naye mwindaji na uta wake akachukua na akaweka tayari na akamfuma yule twiga, na twiga akagagaa pale chini akiwa na maumivu, akaongeshewa mstari mwingine chwa wa moyo, na twiga akaaga dunia papo hapo. Mwindaji akaenda akachukua panga lake, akamkata, akamchinja, akatoa ngozi na akakatakata nyama vizuri, akabeba kwa gunia, akaenda nazo, akaenda nazo, akaenda nazo, akaenda nazo, akaenda mpaka yuko nyuma, akaenda nazo mpaka Kiamboni, mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, paka akaangalia pale ndani ya nyumba, akaona mwanamke ametokea pale. Ndio ni binadamu, lakini binadamu mwanamke. Sasa yule mwindaji haramu alipoweka lile gunia lenye nyama pale kando, yule mwanamke akatoka, akaja akachukua lile gunia, akaingia nalo ndani ya nyumba. Simba akajiuliza, paka akajiuliza, jamani, nilikuwa nafikiria huyu mwindaji ndio mwenye nguvu kabisa. Angalia sasa, amenyang'anywa nyama zote na huyu mwanamke. Basi paka akasema, basi huyu mwanamke ndio mwenye nguvu kuliko huyu mwanaume. Kwa hivyo kutoka siku hiyo paka naye kuona nyama zimebebwa na yule mwanamke zikaingizwa ndani ya nyumba, na yeye unyo unyo mkia katikati ya mguu, akamfuata mwanamke akaingia ndani ya nyumba si. Na kutoka siku hiyo paka akawa anaishi na mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu aliamini kwamba Ukiona mwanamke anachukua lile gunia liko na nyama, ili hali yule mwanaume alikuwa amemuua twiga aliyemuua simba, bila shaka mwanamke ndiye mwenye nguvu kuliko mwanaume. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa paka kukaa ndani ya nyumba, na kila wakati paka hupenda sana kufuatana na mwanamke kila wakati akilia miau miau miau. Na ukitaka kuamini hiyo, enda utaona paka abanduki pale, mama akiwa jikoni, paka yuko pale. Kwa sababu gani? Anataka akatiwe ile nyama. Kwa sasa, kwa heri, hadithi yangu imeishia hapo. Kwa heri kwa sasa.